Kwa dakika hizi. Mimi nipungue Yesu, mimi nipungue nikawe mdogo zaidi. Saa hii na dakika hii natamani wewe ukaongezeke, wewe ukaonekane kwa watu wako. Mimi nikawe kipaza sauti tu, bali wewe ukawe mnenaji. Yesu ukanitumie. Nahitaji uwepo wako Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi. Hata watakaosikia neno hili Yesu wangu likawaponye. Wenye magonjwa mbalimbali wakapate uponyaji, wenye majeraha ya kiroho wakahudumiwe kupitia neno hili. Yesu utuhudumie sote, kuanzia ninayefundisha na anaosikia. Yesu kanatamani ukatuhudumie. Roho yako Mtakatifu akatufunike. Asante, naamini utakuwa mwaminifu kwangu na kwao pia watakaosikia neno hili. Kwa kumwombezi tunaomba na kuamini. Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ya,
Imana ishimwe.
kwa majina ninaitwa Oredi Makongo.
Ku tuzina twanje nitwa Oredi Makongo.
Ninamshukuru Mungu kwa kupata muda siku ya leo kwa ajili ya kufundisha.
Ndashimira Imana guhabwa uno mwanya kugira nigishe uno munsi.
Ni jambo sikuwa natarajia, lakini Mungu ametuwezesha
Si ikintu nari niteguriye, ariko Imana iratufashije, kandi abakuru bacu baduhaye umwanya.
wazee wetu kutupachika kwenye hizi nafasi. Lakini pia tushukuru uongozi wa kanisa
Reka tushimire uburongozi bw'ishengero
kwa kutuona sisi vijana
kutubona twebwe ugwaruka
na kuendelea kutupatia nafasi.
no kuduha umwanya.
Ya siku zote mchungaji alikuwa na tabia sana kusema kwamba vijana nyinyi ndio kanisa la kesho
Umupastori niwe ariko aravuga ati ugwaruka ni ishengero y'ejo,
na ninyi ndio mtakaobaki na kanisa hili.
nimwe muzosigara na runo rushengero.
Lakini tulikuwa pale tunakaa najiuliza peke yangu, sasa tutakuwaje wachungaji au watumishi wa kesho wakati hatupewe nafasi ya kuanza kufundisha au kusimamia?
Natanguye kwiyumvira ati tuzobikora gute mu gihe tutariko turaronka ibikorwa tubikore.
Kwa sababu nilikaa nafikiri nakuwa na miezi 11, kwa miezi karibia 10 au 9 sikuona hata kijana anasimamia hapa
Nari maze amezi sinari bwabone ugwaruka ruhagarikira ibada amezi yose nari maze hano,
au kijana kufundisha au kuhubiri,
canke ugwaruka kuvuga ubutumwa.
bali zilikuwa zile siku kwenye ibada tu moja ya vijana ndo akapewa kijana afundishe.
Ndabona yuko umunsi umwe igihe bakoze ibada y'ugwaruka ari bene bahagarikiye.
Lakini Mungu amewaneemisha kwa ratiba ya mwezi huu na nahisi
Nabonye yuko Imana muri uno mwezi
naona vijana pia wamepewa kipaumbele. Mungu awabariki sana.
ndabona ugwaruka rwahawe ibikorwa cyangwa uburenganzira.
Huwa natamani sana watu tukawe na mtindo wa mashahidi wa Jehova.
Ulikuwa
Natamani sana kanisa tuwe na mtindo wa mashahidi wa Jehova.
noshimye gose tugire nk'ivyabona by'Imana.
Utakuta wao vijana wao huwa hawaendi kwenye chuo chochote kile cha Biblia,
Usanga ugwaruka abo onye bazi ibintu byose bya Bibiliya.
aidha watoto wao,
Usanga abana babo bataja kuja kwiga ku masomo ya Bibiliya, ariko abana babo
lakini wao wana tabia za kufundishana.
ariko bafise ingeso canke bafise kwimenyereza kwigishana,
Wanafundishana ndani kwenye ibada zao
barigishanya mu gihe bari muri ibada,
na kuwafanya vijana wao wakue wakomae kimaandiko.
kandi bakabafasha ugwaruka rukomere mu vyandiko.
Lakini makanisa yetu ya Kipentekoste
Ariko amashengero yacu Pentekoste,
utakuta wanasukuma vijana wao, nendeni shuleni, nendeni shuleni, shule someeni masomo ya Biblia.
ariko ugasanga basuguma abana babo bagende kw'ishure kuja kwiga Bibiliya.
Hivyo utakuta madhehebu mengi sana vijana hawana nafasi isipokuwa wale ambao wametoka shuleni.
Ukaca usanga barabuze umwanya canke ubushobozi batagiye kw'ishure.
Na kule shuleni utakuta watu wamepewa mambo mengi sana, mengine ni tofauti na taratibu za dhehebu. Sasa yeye atayaleta hapa.
Ugasanga ibyo bagiye kwigishwa biratandukanye gatoya.
Lakini kama dhehebu lenyewe litakuwa na utaratibu wa kufundisha watu wao,
Ariko bene bafise Ishengero ryogira
Naamini tunaweza tukaandaa kizazi chenye ukomavu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
ishengero ryokora uko na twebwe twoyigisha urwaruka rukomere.
Haya, tusiponde muda huko, tuingie moja kwa moja kwenye somo.
Reka ntitwonone umwanya twinjire mu vyigwa.
Somo letu linasema
Ijambo nyamukuru rivuga
mjue sana Mungu.
menya gose Imana,
Mjue sana Mungu.
menya gose Imana.
Nimuombe msomaji aandae hiyo Ayubu 22 kwa 21.
Turasaba umusomyi asome Ayubu 22 21.
Nianze kumshukuru Mwalimu Abedi, alianza kunitangulia kwa somo hili.
Ndareka nshimire umwarimu Abedi, umwigisha Abedi yantanguriye muri kino cigwa.
Mimi nilivyopewa ujumbe kwamba nitafundisha,
Jewe igihe nabwiwe inkuru yuko nzovuga ubutumwa,
kwa sababu sisi tuna ukawaida, tuna platform WhatsApp, tuna ukawaida wa kufundisha fundisha. Kuna masomo ambayo nimeandaa.
hariho inyigisho nari namaze gutegura.
Sasa nilipopewa ujumbe kwamba nitahudumu,
Igihe mbwiwe yuko nzokora igikorwa,
dhamiri haikuhangaika popote pale isipokuwa kwenye hili somo.
ubwenge bwanjye ntibwagiye ahantu ariho hose, naciye nirukira ahanyene kuri kino cigishwa.
Hata nilivyomsikia Mwalimu Abedi akasimama na hili somo,
Rero igihe numvise yuko mwarimu Pasiteri Abedi yuko ari we yaciye yigisha rino somo,
nikatamani kubadili somo.
ntangura kwiyumvira ngo ati mpindure.
Lakini nilianza kuhamisha somo kwenye haka ka laptop hapa,
Igihe rero nariko ndategura kino cigishwa hano onye kuri no laptop yanje,
dhamiri ilikuwa ngumu sana.
ariko nabonye umengo vyace bigora.
Lakini nikiandika hili somo nasikia ule msukumo wa ndani, ile shauku.
Yani naguma niyumva ikintu kinsuguma mu mutima,
Hivyo basi nikaona basi Mungu ana makusudi yake.
cambona yuko Imana ifise intumbero.
Watu wanaweza kulala pamoja, lakini kila mmoja upande wake.
Kila muntu wese, abantu barashobora kuryama,
Abantu barashobora kuryama hamwe umwe akaraba
oh, abantu barashobora kuryama hamwe, umwe akaraba uruhande rwiwe.
Hivyo basi niliona vyema tu kuendelea na somo hili kama mwendelezo wa somo.
Rero uno munsi nabonye ko ari vyiza mbandanye na kino cigishwa.
Haya, msomaji tusomee hiyo Ayubu.
Umusomyi adusomere aho Ayubu 22:21.
Karibu. Ayubu.
Tunasoma Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Amen.
Amen. Somo ni umjue sana Mungu.
Ijambo nyamukuru canke ivyigishwa by'uno munsi ni kumenya Imana cane.
Na hili ndilo andiko letu la msingi.
Aho onye niho aho tuje gusoma niho ivyandiko vyacu.
Licha ya kwamba tutasoma maandiko mengine, lakini andiko la msingi ni Ayubu 22 kwa 21.
Naho tuja gusoma ibindi ivyanditswe vyeranda tuza kugumirizako, naho nyene tuje gusoma.
Na andiko hili tutaligawa kwenye vipande viwili,
Rero twagabuye bino vyanditswe mu bice bibiri.
ambayo ipo mjue sana Mungu kama kipengele cha kwanza,
Ica mbere ni umenye Imana.
na kipengele chetu cha pili kwa ile andiko itakuwa ni kuwa na amani ndivyo mema yatakavyokujilia.
Ica kabiri naco ni ugire amahoro. Kugira amahoro niho ibyiza bizokuzako.
Hii Ayubu 22:21b tumeipa jina kama ya mafanikio ya kule kumjua Mungu.
Be yayo tuvuga ati inyungu zo kumenya Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Hivyo basi unaweza ukajiuliza
Rero urashobora kwiyumvira
ni kwa nini mwanadamu anahitaji kumjua sana Mungu?
ni kubera ko umwana w'umuntu yari akwiriye kumenya Imana cyane.
Ukiangalia tu somo ni kumjua sana, kumjua sana.
Uravye neza ni ijambo nyamukuru rivuga ati Rwose, kumenya rwose.
Ni kwa nini iwe sana, yani kuzidisha ile sana, kumjue sana Mungu?
Urumva iryo jambo ati hejuru ya byose ijambo rwose, kumenya Imana rwose.
Utagundua kwamba kuna ulazima fulani wa mwanadamu kumjua sana Mungu.
Urumva yuko ni ikintu nyamukuru rwose ku mwana w'umuntu kumenya Imana rwose.
Na hiyo sio sababu nyingine, ni kwa sababu mwanadamu amezungukwa na mambo mengi sana.
Ni kubera umwana w'umuntu azungurutswe n'ibintu byinshi
Ili kuyatimiliza mambo yake au masuala yake fulani,
kugira ashike ku mvo yiwe canke ibibazo vyiwe.
anamhitaji sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akeneye Imana cane rwose.
Hakuna anayeweza kufanya jambo bila uwepo wa Mungu.
Nta muntu ashobora gukora ijambo ikintu atari mu Mana.
Hakuna anayeweza kusema kwamba mimi nitaamka kwa mapenzi yangu.
Nta muntu ashobora kuvuga ati jewe nza kubyuka ku bugombe bwanje.
Hakuna anayeweza kusema kwamba mimi nitafanya hili jambo kwa afya yangu mimi,
Nta muntu ashobora kuvuga ati kino kintu ndagikora ku magara yanje,
isipokuwa Mungu kuingilia kati.
atari Imana, atari kumwe n'Imana.
Iwe umemuomba iwe hujamuomba, lakini ile tu kuamka ujue kwamba ni Mungu alikuwezesha.
Usenga utasabye canke wasabye, umenye yuko kubyuka ni ku buntu bw'Imana.
Ndio kwa maana mwanadamu anahitaji sana kumjua Mungu.
Nico gituma umwana w'umuntu akeneye kumenya Imana rwose.
Usione watu wanahudhuria kwenye ibada za Jumapili,
Ntubone abantu binjira kwa Mungu canke mu ibada y'umunsi w'Imana,
wengine wana ibada za nyumbani,
abandi bakaba bafise izindi ibada zo mu nzu,
wengine wanafunga na kuomba.
abandi nabo bakisonzesha.
Sio kwa bure, bali lengo ni kumtafuta, kumjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imvo ni kurondera kumenya Imana cyane.
Hatupotezi muda bure, bali tunatamani sana kuwa karibu na Mungu,
Twonona umwanya, tugomba kuba iruhande n'Imana,
kwa sababu chanzo cha afya njema ni Mungu.
kuko itanguriro ryo kugira amagara meza n'Imana.
Chanzo cha kuwa na nguvu ya kufanya kazi ni nani? Ni Mungu.
Itanguriro ryo gushobora gukora ibikorwa by'Imana, byo gukora akazi cyangwa akazi kariko kose n'Imana.
Hivyo basi unahitaji sana kumjua Mungu.
Rero urakeneye kumenya Imana cyane.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kuna kanuni moja ya maisha inasema hivi,
Hariho imvugo imwe ivugwa ati,
inasema anza na Mungu,
ivuga ati tangura n'Imana, gendana n'Imana, uhereze n'Imana.
tembea na Mungu na umalize na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanuni inatufundisha kwamba
Iyi mvugo ivugwa ati, itwigisha ati iyo utanguye ikintu icyo ari cyo cyose,
unapoanza kitu chochote kile, anza kumtanguliza Mungu.
tanguza n'Imana.
Alafu ukianza kumtanguliza Mungu, tembea naye katika kile kitu unachokifanya,
Hanyuma umaze gutangura n'Imana, gendana n'Imana kwa kila kintu cyose ukora, hanyuma uhereze n'Imana.
pia umalize na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba
Nico gituma Bibiliya itubwira ati
heri mwisho kuliko nini?
ni byiza kugira iherezo ryiza kuriko kugira itanguriro, ni byiza kugira iherezo ryiza kuriko itanguriro ryiza.
Heri mwisho kuliko mwanzo. Kuna wengi wanaweza wakaanza na Mungu lakini wasikose kumaliza na Mungu.
Hariho umuntu ashobora gutangura neza n'Imana mugabo ntahereze n'Imana.
Hivyo basi kuwa makini tunapoanza jambo au shughuli fulani,
Rero ni kwirinda cyane mu gihe dutanguye ikintu,
jitahidi kuanza na Mungu, tembea na Mungu, pia umalize na Mungu.
gerageza gutangura n'Imana, gendana n'Imana, kugira uhereze n'Imana.
Bwana atukuzwe sana. Tuangalie maana ya somo.
Reka turabe rero insiguro y'icigwa.
Na katika somo letu yapo maneno kadhaa,
Hariho amajambo atandukanye
lakini kuna katika lugha ya Kiswahili
mu Giswahili.
haya maneno kidogo yanataka kuendana.
Aya ni amajambo agomba kujana.
Kuna kujua na kufahamu.
Hariho kumenya no gutahura.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kujua na kufahamu.
Hariho kumenya no gutahura.
Watu wao wanachanganya haya maneno mawili, lakini yako tofauti, licha kwamba yanataka kuendana.
Abantu barakunda gucanganya ano majambo n'amajambo ajana.
Kufahamu ni kuwa na uelewa wa kawaida wa kitu fulani.
Gutahura ni gutahura ikintu.
Ina maana kutokujua kitu kwa undani, unajua juu juu tu.
Yani bisigura ati ugitahura hejuru hejuru.
Huko Waswahili wanasema ni kufahamu.
Abonye abaswahili bavuga ati ngo ni gutahura gusa, ariko kumenya
Lakini kujua ni kuwa na uelewa wa kina wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
ni gutahura kila kintu cyose,
Ni kuwa na uelewa wa ndani wa kitu fulani.
ni kumenya ikintu ndani nyene hariya nyene.
Mfano,
Akarorero,
sisi tuna mtu anaweza kujua kuendesha gari
umuntu arashobora kuba amenya gutwaza imodoka,
au tu akajua hii hapa ni gari.
arashobora kumenya cyangwa akamenya ngo iyi ni imodoka,
Lakini ukimuuliza sasa hii gari inaundwa na vitu gani,
ariko umubajije iyi modoka igizwe n'ibiki,
utakuta anashindwa.
ariko akananirwa kukubwira.
Lakini yule anayejua kwa undani, yule muundaji wa gari,
Ariko ujya muntu azi imodoka uko iri,
ataanza kukutajia kila kitu.
ategerezwa kukubwira kila ruhande rwose rw'imodoka.
Sijui hapa kuna hichi, kuna injinia, sijui kuna motere, sijui kuna vioo na nini, atataja na vitu vya ndani.
Arashobora kukubwira ati iyi ni injini, iyi ni moteri, arashobora kukubwira n'ibintu vy'indani nyine muri iyo modoka.
Kwa hiyo hapo unakuwa huyu ambaye anataja kila kitu
Uwo muntu ashobora kuvuga kila ruhande rwose rw'imodoka arazi imodoka,
anajua gari. Lakini hao wengine tu ni tunaona ni gari tu ile, ni gari tu ile.
ariko twebwe tumenya gusa iyo ni imodoka,
Tunafahamu gari. Bwana Yesu asifiwe sana.
turatahura yuko ari imodoka gusa.
Na kwenye neno kishakuwa neno sana
Rero hajyamo ijambo rwose
ni kuzidishwa kwa jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
ni kurengezako ku kintu.
Sasa kumjua sana Mungu
Rero kumenya cyane Imana
ni kuwa na uelewa wa ndani zaidi
ni kugira ubumenyi bwa ndani rwose
kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
ku Mana.
Ndilo andiko linalotutaka tuwe na uelewa wa ndani zaidi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Uko niko byanditswe biriko biratubwira tumenye rwose,
Usiwe na uelewa wa juu juu kuhusu Mungu.
ntumenye byo hejuru gusa,
Usimpapase Mungu.
ntukorekore ko gusa hejuru.
Bali andiko linatutaka
Ibyo amandiko canke ivyanditswe bitubwira
kuwa na uelewa wa ndani zaidi
ni gutahura rwose
kumuhusu Mungu.
ku Mana, gutahura Imana rwose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa nini tuwe na uelewa wa ndani zaidi kumuhusu Mungu?
Ni kubera iki dukwiriye gutahura rwose canke kumenya cane?
Dunia inavyoelekea mambo mengi sana, mambo yanakuwa mengi sana.
Uko isi imeze ibintu ni byinshi,
Na imani zinakuwa nyingi.
hanyuma imyizero ikaba itandukanye.
Na imani zilivyo nyingi ndivyo mafundisho yanakuwa mengi sana.
Uko kwizera gutandukanye ariko kwinshi, kandi niko ibyigishwa biba byinshi.
Sasa kama hauna uelewa wa ndani zaidi,
Rero utamenya rwose
unaweza ukatekwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana.
urashoboye gutsindwa,
Unaweza ukakumbwa na imani potofu.
urashoboye ugatwarwa n'ukwizera ukwizera gupfuye.
Lakini kama ukiwa na uelewa wa ndani zaidi kuhusu Mungu,
Ariko ufise ugutahura rwose ku Mana,
hakuna mafundisho yote yale yatakayokuyumbisha.
nta byigisho ibyo ari byo byose bizoguta iyo onye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipofika hapa,
Jewe igihe nshitse hano
kuna hao watu wa Mormoni.
hari abamoromoro
Nikakuta watu wanagonga tu mlangoni.
bakaza bakadodora ku muryango.
Kwa muonekano nilifikiri labda ni mashahidi wa Jehova.
Je nakubaza yuko bari abayehova,
Wakasema sisi ni wa Mormoni, hivyo tunatamani tu na muda wa kuzungumza neno la Mungu.
ngo twebwe turi abamoromoro, tugomba tuyage ijambo ry'Imana.
Tukakaa na kitabu chao wakanipa,
Turicara, barampa n'igitabo cabo, batangura kuyaga,
wakaanza kuzungumuza. Sasa unajua wanazungumza Kiingereza, mimi sina ujuzi sana wa Kiingereza.
batangura kuvuga icongereza, nanje nta congereza nzi, bakabavuga, nanje sinavuga menshi.
Sasa wao wakawa waongeaji sana. Lakini nikamwambia hapana, mimi kwanza nitabaki na hichi kitabu chenu nisome,
Ndababwira ati oya, nanje mbona yuko igitabo canyu ari icigwa gusa,
ili nijue kwanza imani yenu ikoje.
kugira ati ntahure uko amajambo yanyu avuga.
Kisha nataka siku mkija
Rero umunsi muzogaruka
pia muitafutie mtu tuzungumze lugha ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
nanje mundonderera umuntu antranslatingire mu Giswahili.
Wakaja siku nyingine nikasoma kile kitabu chao.
Baragaruka uwundi munsi, ndasoma igitabo cabo.
Kwa nje unaweza kuwafikiria na wao ni tupo pamoja.
Ubiravye vyo hanze ubona yuko umengo turi kumwe pe,
Lakini na wao kumbe wana nabii wao.
kumbe na bene bafise Abigishwa babo
kuna mambo mengine hapo tofauti kabisa na sisi.
Batandukanye na twebwe.
Walivyokuja sasa, mimi ndo nikaanza kuwahubiria tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nanje rero igihe bagarutse nanjye nakora kubabwira ubutumwa.
Nikaanza kuambia wananchi hapa ambacho mnakishikilia si kweli. Biblia inasema hivi.
Nanje ntangura guharira nabo ndababwira ati kino muhagarariye ko sico.
Hichi kingine si kweli, Biblia inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikindi naco nkababwira ati Bibiliya ivuga uku,
Na kuanzia hapo sikuwaona tena.
kandi sinabona bagaruka.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini kama ningekuwa sina uelewa wa ndani zaidi kuhusu Mungu,
Rero nobaye umuntu adatahura ijambo ry'Imana,
na unajua wenzetu wazungu kwa misaada tu wako vizuri,
jewe murabona abazungu mu gufashanya, mu imfashanyo kabisa bari sawa,
yaani ningeyumbishwa pale.
yani noguye.
Kwa hiyo ni vyema sana kuwa na uelewa wa ndani zaidi kuhusu Mungu wapendwa.
Rero ni nyamukuru rwose kumenya ibintu, gutahura ibintu by'indani rwose,
Itakusaidia kupambana na mafundisho potofu.
bizogufasha rwose kwirinda inyigisho ziguta kure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuone tabia ya mtu mwenye kumjua Mungu.
Turabe ingeso y'umuntu azi Imana.
Mtu mwenye kuwa na uelewa wa ndani zaidi yukoje?
Umuntu azi Imana ameze gute?
Kitu cha kwanza ni mtu mwenye kumheshimu sana Mungu.
Ikintu cya mbere ni umuntu yubaha Imana cyane.
Ni mtu mwenye kujua kutembea sawa sawa na neno la Mungu.
Ni umuntu azi gutembera mu ijambo ry'Imana.
Ukimheshimu mtu
Wubashe umuntu.
na hisi lolote analoweza kukuambia lazima ulitekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama unamjua sana Mungu, lazima utakuwa na tabia ya kumheshimu Mungu.
Rero nyambuza Imana cyane, utegerezwa kuba ufise ingeso yo kubaha Imana.
Ina maana kutembea sawa sawa na kile ambacho Mungu anakuagiza.
Bisigura ati kugendera kuri kirya Imana ikubwiye.
Tabia nyingine ya pili ni kunyenyekea sana kwa Mungu.
Icya kabiri naco ni kwicisha bugufi rwose imbere y'Imana.
Huku kunyenyekea ni kuwa tayari kusikiliza kile ambacho Mungu anachotaka kwenye maisha yako.
Ni kwitegura kumva icyo Imana igushaka ko mu buzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyenyekea ni kutamani kusikiliza maagizo ya Mungu juu yako.
Ni kugira ishaku ryo kumviriza iby'Imana.
Hakuna mtu aliyemjua sana Mungu akashindwa kumnyenyekea.
Nta muntu wazi Imana akananirwa kwicisha bugufi.
Tabia nyingine ni kumsikiliza sana Mungu.
Iyindi ngeso ni kumviriza Imana rwose.
Kutamani kusikia kile ambacho Mungu anasema naye.
Kwiyumva kugomba kumva icyo Imana ikuyagisha.
Ndio kwa maana mtu ambaye anauelewa sana wa Mungu hawezi akafanya jambo kiholela,
Nico gituma umuntu azi Imana ntashobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose.
wala hawezi akatembea tembea ovyo ovyo.
Ntashobora kugendagenda uko nyene.
Atatamani kumsikiliza Mungu.
Agomba kumviriza Imana.
Mungu anasema nini juu ya safari yangu?
Imana ivuga iki ku rugendo rwanje?
Mungu anasema nini juu ya huduma yangu?
Imana ivuga gute ku bikorwa byanje?
Mungu anasema nini juu ya kazi yangu?
Imana ivuga iki ku kazi kanje?
Kwa hiyo ana tabia ya kutamani kumsikiliza sana Mungu.
Afise ingeso yo kugomba kumva Imana rwose.
Pia tabia nyingine ni kumtafuta sana Mungu.
Iyindi ngeso ni kurondera Imana cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtafuta sana Mungu.
Kurondera Imana cyane.
Yeye hataki kukaa mbali na Mungu.
Wene ntagomba kwicara kure n'Imana.
Ndio utakuta hata watu wengine wanakuwa na ibada za Jumapili lakini ana ibada nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni ba bandi usanga binjira mu ibada yo ku munsi w'Imana, ariko bakaba bafise iyindi ibada mu nzu yabo.
Ana ibada za yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Akaba afise ibada ya wene wenyene n'Imana.
Lengo ni kuwa karibu na Mungu.
Rero imvo ni kuba iruhande n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Imana ishimwe.
Kwa hiyo mtu mwenye kuwa na uelewa zaidi wa Mungu
Rero umuntu amenya gose ku Mana, amenya Imana gose, ategerezwa kuba afise kubaha Imana,
lazima amheshimu Mungu, lazima anyenyekee sana kwa Mungu,
kandi ategerezwa kuba ari umuntu yicisha bugufi imbere y'Imana, yumvira Imana,
lazima amsikilize sana Mungu, lazima amtafute sana Mungu,
arondera Imana,
lakini pia lazima awe mtii sana kwa Mungu.
kandi abe umuntu yubaha Imana.
Na huu utii huo unawashinda watu wengi sana.
Iki rero nico kinanira abantu benshi.
Kuna mtu anaweza kapewa agizo aseme ujumbe fulani kwa watu,
Hariho umuntu ashobora kubwibwa akora ikintu ku bantu,
lakini utakuta yeye anaanza kujifunga.
ariko tubona atanguye kwifunga yinyegeza.
Tunamuona Yona nadhani
Turabona Yona, ndiyumvira
alishindwa kumtii Mungu,
yarananiwe kumvira Imana.
na madhara yake ni kule kutupwa baharini.
Rero urabona ibyamubereye ko yatawe mu mazi.
Na shuhuda nyingi sana, wengi ambao wanapewa ujumbe na Mungu wakashindwa kutii huwa wanapigwa na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rero kenshi iyo abantu banse kumvira ijwi ry'Imana, hari aho bamwe bagwara.
Lakini ni vyema sana
Ariko ni byiza rwose
kumtii sana Mungu.
kubaha Imana cyane.
Inamaanisha kuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bisigura ati gukora ibyo Imana ishaka.
Ni kuwa tayari kuagizwa na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Bisigura ati utegerezwa kuba witeguye gutumwa n'Imana.
Subiri nikupe siri moja hapa.
Ngomba ndaguhe ibanga rimwe.
Kiwango cha juu cha kumjua sana Mungu
Ikintu nyamukuru cyo kumenya Imana cyane
ni kutii na kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
ni kwicisha bugufi,
Ni kutii na kunyenyekea.
kumvira no kwicisha bugufi.
Hicho ni kiwango cha juu sana cha mtu kumjua Mungu.
Icyo nicyo kintu kinini rwose cyo kumenya Imana.
Aya, tuone tokeo la kumjua sana Mungu,
Tugende reka rero tubone ibiba mu gihe uzi Imana cyane.
au matokeo ya kumjua sana Mungu.
Ibiba mu gihe uzi Imana cyane.
Hapa ndo ile Ayubu 22:21b.
Niho rero hajya kuri Ayubu hagenda twasomye 22 21 b yayo.
Ukiwa mwenye tabia ya utii na unyenyekevu kwa Mungu,
Nyamara umuntu ufise ingeso yo kumvira no kwicisha bugufi imbere y'Imana,
lazima yatakuwepo matokeo katika maisha yako.
hazoba ibintu, ingaruka izoba,
Lazima yatakuwepo matokeo kwenye huduma yako.
hazoba ingaruka izoba mu bikorwa byawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ndio ili uwe na amani,
Kugira uronke amahoro,
ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe.
kugira mu gihe ufise amahoro niho ibyiza bizokubako.
Hauwezi ukamjua sana Mungu alafu ukabaki kuwa mtu mwenye matatizo siku zote.
Ntushobora kubuza Imana hanyuma ukaba umuntu waba ufise ingorane kila minsi.
Hauwezi ukamjua sana Mungu ukawa mtu mwenye kulialia kwenye maisha yako.
Ntushobora kubuza Imana ukaba uri umuntu wamurira kila minsi mu buzima bwawe.
Hauwezi ukamjua sana Mungu alafu ukawa mtu wa chini sana kwenye maisha yako.
Ntushobora kubuza Imana ukaba uri umuntu wo hasi rwose mu buzima bwawe.
Lazima Mungu huwa anafanya jambo juu ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Rero Imana itegerezwa kugukorera ikintu.
Msomaji atusomee
Umusomyi adusomere Petero wa mbere
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6.
5:6,
Tuone matokeo ya kumjua sana Mungu.
twumve ingaruka yo kumenya Imana.
Petro wa kwanza 5:6.
Petero wa mbere.
Nasoma Petro wa kwanza 5:6 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtu mwenye kunyenyekea,
Umuntu yicisha bugufi,
mtu mwenye tabia ya unyenyekevu kwa Mungu,
umuntu yicisha bugufi afise ingeso yo kwicisha bugufi, uwo muntu Imana iramushira hejuru.
lazima Mungu huwa anamuinua huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hauwezi ukabaki hivi na wakati wewe ni mnyenyekevu kwa Mungu.
Ntushobora kuguma uko nyene kandi uri umuntu wicisha bugufi imbere y'Imana.
Hauwezi ukabaki hivi na wakati wewe ni mtii kwa Mungu.
Ntushobora kuguma uko nyene kandi uri umuntu wumvira Imana.
Ni lazima Mungu atakuinua.
Ni Imana itegerezwa kugushira hejuru.
Lazima Mungu atakupandisha viwango hadi viwango vingine.
Imana izogushira hejuru gukora ibindi bintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tusomee Yoshua 1:8.
Dusomere Yoshua 1:8. Joshua.
Yoshua
Vijana msaidie microphone tafadhali.
ambaye yupo tayari anaweza kutusomea Yoshua 1:8.
Yoshua.
Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1:8 inasema hivi: usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, Ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake, ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na tabia ya kumsikiliza sana Mungu,
Ufise ingeso yo kumvira Imana cyane,
ukiwa na tabia ya kutenda sawasawa na neno la Mungu,
ukora ibyo Imana igomba, Imana izogushoboza, Imana izagushira hejuru.
Mungu atakufanikisha. Mungu atakuinua. Na hii ni kweli kabisa, sio pingika.
Kandi uko n'ukuri kudapingwa.
Watu ambao walijitesa katika kumtafuta Mungu,
Abantu bose bibabajije kugira ati barondere Imana, Imana yarabashize hejuru.
Mungu aliwainua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu, mafanikio hayaji kirahisi.
Nshuti yanje, inyungu ntiza byoroshe.
Hauwezi ukainuliwa kirahisi kwenye maisha, kwenye huduma.
Ntushobora gushigwa hejuru bisanzwe.
Wapo watu ambao waliteseka kumtafuta Mungu ili Mungu awainue.
Hariho abantu bageragejwe rwose kugira bashigwe hejuru.
Usifikiri kwamba wachungaji wapo hivi jinsi walivyo kwamba ilitokea tu.
Nubona uko abapastori bari ngo byaje uko nyene.
Walijitesa katika huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baritanze rwose mu bikorwa by'Imana.
Kuna watu walichubuka hadi goti hizi kumtafuta Mungu,
Hariho abantu bababaye n'amavi barondera Imana.
na kweli Mungu aliwainua,
Abo nibo Imana yashize hejuru.
na kweli Mungu aliwapandisha cheo kingine.
Abo nibo Imana yabahaye promotion.
Hauwezi ukamjua Mungu
Rero ntushobora kumenya Imana ukaguma uko nyene.
ukabaki jinsi ulivyo. Huwa napenda sana kufuata historia za watu wakubwa wakubwa sana, watu maarufu.
Ndakunda gukurikiza akahise k'abantu banini bamenyekanye rwose.
Ukisikiliza historia ya Rose Muhando,
Wumvise historia ya Rose Muhando,
maisha yake ya zamani,
ubuzima bwiwe bwa kera,
unaweza ukaukalia
no kurira worira,
jinsi ambavyo alihangaika kumtafuta Mungu
ukuntu yageragejwe rwose cyangwa yababaye rwose arondera Imana
mpaka kufikia kuwa maarufu duniani.
kugeza aho amenyekana, yaje ava kure.
Alitoka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu huwainua wanyonge,
Imana ishira hejuru abicishije bugufi,
wale wenye moyo wa kunyenyekea chini yake.
bajya bafise umutima wo kwishisha bugufi.
Ukiwa na tabia ya kumtafuta sana Mungu,
Ufise ingeso yo kurondera Imana cyane,
kama utakuwa ni mgonjwa utapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
yamba ufise ingorane y'ingwara, Imana izagukiza.
Wapo watu walijitesa kumtafuta Mungu.
Hari abantu bishizemo ingufu zo kurondera Imana.
Ukiangalia yule mama Ana,
Uravye mamana
alikuwa akilia hekaluni,
yariko ararira mw'ishengero,
alijitesa kumtafuta Mungu amsaidie,
yararondeye uburyo bwose kugira ati Imana imufashe.
na kweli Mungu akambariki mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana iramuha umwana.
Mungu hufungua hata watasa ambao wanamtafuta yeye kwa bidii.
Imana irugurura n'abadashoboye kubyara.
Wenye njaa Mungu anawapa chakula kama wakitii na kunyenyekea mbele zake.
Abafise inzara Imana irabaha ibyo kurya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Haujafika Marekani kwa bahati mbaya.
Ntiwinjira mu ishengero, ntiwashitse muri Amerika atamvo.
Sisi wamoja tulikuwa tunalia mlo mmoja tu kwa siku. Tulikuwa tunakula chakula mara moja kwa siku.
Twebwe twarya rimwe ku munsi,
Lakini leo tunakuwa tunaangalia vyakula hivi, hata hamu inaisha.
ariko ubunye ndarya n'inzenye atana apeti kamvako.
Lakini haya mafanikio sio kwa bure. Kule kambini kule kuna watu walikuwa wanatembea na fomu hivi, anatembea na fomu.
Muri Afrika hari umuntu yagendana ifomu,
Akisikia kuna muombaji huku eti mimi ndo naombea nafungua makesi, huyo anaenda na fomu. Anamtafuta Mungu tu amfungulie. Bwana Yesu asifiwe sana.
akagenda arondera abantu asengera abwira ati bugururirwe amafomu.
Wengine kwa wafumu walienda sana.
Abandi nabo bakagenda ku bapfumu
Wanatafuta tu njia ya kufika wapi, ya kupata mafanikio.
barondera inzira kugira ati bunguke.
Kuna watu walikisha kwenye maombi, Mungu nisaidie, fungua milango niende Marekani.
Hariho abantu nabo bakagenda bagasenga bavuga ati Mana mfasha nshike muri Amerika.
Kuna watu walilia asubuhi na jioni kumtafuta Mungu afungue milango.
Hariho abantu barira mu gitondo no mw'ijoro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Na leo Mungu akawafanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hanyuma Imana irabashira hejuru.
Lakini walijitesa, walifunga na kuomba,
Ariko bari babajije, barafunze basenga,
waliwatembelea watumishi.
baratembereye abakozi b'Imana.
Wengine walimaliza kwa vyumba vya maombi 5, 10, wengine walifika kwenye vyumba vya maombi 5, 10,
Aho hari abinjira mu byumba by'amahombi
ili tu Mungu awafanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
kugira Imana Ibafashe.
Na kweli Mungu akawafanikisha.
Na nivyo nukuri Imana yabafashije.
Kama na wewe ni kama mimi, hebu pepea namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nyamumeze nka jewe, erekana ukuboko.
Kama na wewe ulihangaika kutafuta Mungu akufanikishe, hebu sema Bwana Yesu asifiwe.
Nyamba nawe warabaye ati Imana igufashije, ushira amaboko hejuru.
Lazima Mungu anaangalie nia ya mtu.
Imana iraba icyo ushaka, imvo yawe.
Ni namna gani unavyojitaabisha kwa Mungu? Ni namna gani unavyoteseka kwa Mungu?
Ibyo ari byo byose waritesheje imbere y'Imana.
Kwa hiyo Mungu hainui wazembe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ntishyira hejuru abantu b'ubunebwe.
Hawezi ukakaa tu hivi tu alafu Mungu akakuinua.
Ntushobora kugira ubunebwe ngo Imana ngo igushyire hejuru.
Haiwezekani. Lazima upitie mateso.
Utegerezwa guca mu mageragezwa.
Lazima magoti yachubuke, lazima ulie, lazima uteseke ili tu umtafute Mungu.
Ni lazima ulie, ni lazima ubabazwe kugira uronke gushirwa hejuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapo watu ambao wameinuliwa na Mungu kwa kuteseka.
Hariho abantu bababaye rwose, bashyizwe hejuru.
Wapo watu waliinuliwa na Mungu kwa kulia.
Hari abantu bashyizwe hejuru babanjije kurira.
Alafu leo unakuwa kukaa mistarehe, tunashinda kumtafuta Mungu.
Ariko wewe uno munsi ukaba wicaye mu ishengero ukananirwa kurondera Imana.
Usifikirie kama unaweza ukafika mbali.
Ntiwiyumvire yuko uzoshika kure. Amen.
Mungu anatamani sana kumtafuta.
Imana igomba umurondere.
Kwa hiyo chanzo cha mafanikio ya kila mwanadamu
Rero itanguriro ryo kuronka
ni kule kumtafuta sana Mungu.
ni kurondera Imana cyane.
Licha kwamba yapo mafanikio mengine, wengine wanazipata kwa shortcut, njia rahisi.
Hariho abantu bagomba guca mu kayira kanyaruka,
Wanajua yako wanayoyafanya.
kandi bakaba bazi ibyo bakigira umengo barazi ibyo bariko barakora.
Lakini kwa sisi waumini watakatifu wa Mungu,
Ariko twebwe abantu twakiriye Imana,
hakuna mafanikio, hakuna kuinuliwa bila kumjua sana Mungu.
nta nyungu atari kumenya Imana kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuangalie pointi yetu ya tatu, madhara ya mafanikio.
Reka turabe icya gatatu naho, ingaruka zo kwishurwa canke zo gushika aho ugomba gushika.
Msomaji andae Wafalme wa Kwanza 11:1 hadi 2, kisha ataruka 6.
Umusomyi adusomere Abami ba mbere 11, Abami ba mbere.
Baada ya mtu ambaye anamjua sana Mungu kuinuliwa,
Inyuma y'umuntu yashizwe hejuru
kama hajakaa sawa sawa, yapo madhara yanaweza kumpata.
ataritegura neza, hari ingaruka mbi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hautokaa sawa sawa, mafanikio yanaweza yakakuyumbisha.
Rero urashobora gushirwa hejuru mugabo utiteguriye urashobora kugwa.
Hebu tusomee kama umeshapata hapo. Wafalme wa Kwanza 11:1-2, kisha utaruka tena mstari wa 6.
Badusomere Abami ba mbere, Mfalme wa kwanza 11,
11.
1-2. Utaruka pia mstari wa 6.
Tasoma
Mfalme Sulemani.
Wafalme wa Kwanza 11:1-2, tunaruka 6.
Ndio.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Ndio.
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda.
Ndio.
Tunaruka 6. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pointi ya kwanza, kwa watu ambao Mungu amewabariki,
Pointi ya mbere ku bantu Imana yari yahezagiye,
kwa watu ambao wana mafanikio,
abantu bari bamaze gushika, abantu bari bamaze gushigwa hejuru cyangwa bari bamaze gushika ku mvo z'ubuzima bwabo,
wanahisi ya kwamba wamemaliza kumjua Mungu.
baca batangura rero kwiyumva umengo baramaze gushika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kule kufanikiwa sana,
Rero bamaze gushigwa hejuru rwose, Mu gihe bamaze gushigwa hejuru rwose,
baada ya kule kuinuliwa, Wengi wanahisi kwamba hapa nimemaliza kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
baca batangura kuvuga ati: "Jewe rero nashitse, namaze kumenya Imana."
Wengi wanastarehe kwamba hapa tayari nishamjua sana Mungu na Mungu ashanibariki, imetosha.
Baca biyumva ati: "Ndi sawa, Imana amaze kuyitahura, nta ngorane."
Ndio unasoma hii historia ya Mfalme Sulemani.
Niho rero tuca dusoma kano kahise k'umwami Salomoni.
Kipindi Mungu hajamuinua,
Imbere yuko Imana itaramushira hejuru, Imana itaramugira umwami,
kipindi Mungu hajamfanya kuwa mfalme, Mungu alimwambia omba lolote unalotaka.
Imana yamubwiye ati: "Senga icyo ugomba icyo ari cyo cyose."
Lakini kwa sababu alikuwa anatamani kumjua sana Mungu,
Kuko yagomba kumenya Imana cyane, aravuga ati: "Imana mu bwenge."
akasema Mungu naomba hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatamani, akasema kwamba Mungu nakutaka wewe mwenyewe, hekima yako iwe pamoja nami.
Avuga ati: "Ngomba wewe wenyine, ngomba ubwenge bwawe wewe wenyine."
Na Mungu akamuinua.
Imana imushyira hejuru, Imana iramushikana ku mvo z'ubuzima, imugira umutunzi ku isi yose.
Mungu akamfanikisha, akamfanya kuwa tajiri duniani. Lakini akaanza kulewa, akafikiri kwamba amemaliza kumjua Mungu.
Aca yumva neza ngo yamaze kumenya Imana, aboregwa n'intuzenye no gushigwa hejuru.
Akalewa na mafanikio. Hata yale ambayo Mungu alimkataza kuyafanya,
Na Imana yamubwiye ntakore, atangura kubikora.
yeye akaanza kuyafanya. Na hiyo ndivyo walivyo watu wengi sana.
Uko niko abantu bameze.
Mungu anaweza akawainua, lakini wakalewa na mafanikio, wakamsahau Mungu, wakahisi kwamba wamemaliza kumjua Mungu.
Imana irashobora kubashira hejuru, ariko bakaboregwa no gushigwa hejuru, bakaca bibagira Imana.
Pendwa, Mungu hauwezi ukamaliza kumjua sana Mungu.
Ntushobora guheza kumenya Imana, ntushobora guheza kumenya Imana.
Hauwezi ukamaliza kumjua sana Mungu. Wapo watu Mungu aliwainua, wamefika Marekani lakini wamebadilika kabisa.
Hari abandi Imana yashize hejuru, ariko bamaze gushika muri Amerika baca barahinduka, nibarondera Imana.
Hawamtafuti tena Mungu. Na wakati walikuwa watu wa kulia, Mungu nifanikishe.
Kandi bari abantu barira bagomba Imana ibashire hejuru, barondera fomu, ariko uno munsi bahevye Imana.
Walihangaika na mafomu hivi kwenye vyumba vya maombi. Lakini leo tena hawajali kumtafuta Mungu. Lakini leo hawajali kama hivi ni Jumapili, kama ni lini, hawakumbuki.
Ubu nta nuko baraba yuko n'umunsi w'Imana uhari.
Anakuwa pale kuangalia schedule, hivi ni lini, naenda kazini.
Ubu barondera agasikejo kabo ko ku kazi, ayigarukira muhira yiryamye.
Tena narudi, analala. Nishasikia watu wengi sana sasa, Jumapili sasa nikaenda nikose kulala mimi.
Hari abantu bamaze kuva bavuga ati: "Jewe mbure kuryama ngo ngiye gusenga."
Wanahisi wamemaliza kumjua Mungu.
Biyumvira ati ngo bamaze kumenya Imana.
Na hii ni ole sana.
Haleluya!
Mwisho wa siku ni maanguko.
Rero isigura ati ingaruka imeze nabi imbere.
Hauwezi ukamaliza kumjua Mungu.
Ntushobora guheza kumenya Imana,
Hauwezi ukamaliza kumfahamu Mungu.
ntushobora guheza gutahura Imana.
Bali Mungu anatamani tuwe karibu naye kila siku.
Imana igomba yuko tuyiguma iruhande kila munsi.
Usiangalie kama umeshafanikiwa kiasi gani.
Ntiwiyumve ngo bamaze gushika.
Kuna wengine mpaka washakuwa Mungu amepatia neema akawa mchungaji,
Hari abantu Imana igirira ubuntu ikabagira abarongozi b'ishengero, bagaca bavuga ati: "Aha nashitse,
anasema hivi hapa hivi inatosha, sasa nitafute tumaini sasa ili nilinde sasa kiti changu niwe mchungaji milele.
reka ndondere rero ndinde kino giti nahawe canke kino cheo nahawe."
Wanashindwa kujua kwamba alifika hapo bila hirizi.
Ariko akibagira ati yuko aho yashitse nta bintu by'amadawa yakoresheje, nta dawa nimwe yakoresheje.
Alifika hapo bila dawa yoyote ile. Lakini anaanza kuhisi kwamba hivi amemaliza kumjua Mungu, sasa alinde kiti chake sasa.
Ukazibona rero agiye mu bintu by'ubupfumu kugira ati arinde
Na hii ni ole sana.
igiti afise.
Mungu akikuinua,
Imana igushize hejuru, Imana igushize hejuru,
Mungu akikufanikisha, bado endelea kumtafuta sana Mungu.
rondera kuguma urondera Imana.
Usirizike na mafanikio.
Ntunezerwe gusa kuko washizwe hejuru.
Usirizike na elimu ulionayo.
Ntunezerwe gusa n'ubumenyi ufise.
Usirizike na cheo ulichonacho.
Ntunezerwe n'icubahiro cawe.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Imana idufashe cyane. Haleluya.
Usirizike na umaarufu.
Ntunezerwe gusa no kumenywa.
Wapo waimbaji wengi Mungu alioinua kuwa maarufu.
Hariho abanyeshengero benshi Imana yabahaye kumenywa,
Hata nyimbo zilikuwa wakiimba zilikuwa zenye mguso.
n'indirimbo baririmba zigakora ku bantu.
Lakini Mungu akawa baada ya mafanikio,
Rero Imana imaze kubashira hejuru,
leo hata nyimbo zao hivi yaani hazina hata uwepo wa Mungu.
ugasanga indirimbo zabo n'Imana ukamengo ntirimwo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye amefanikiwa na kuhisi kwamba amemaliza kumjua sana Mungu,
Rero uyu muntu yiyumvise yuko yamaze kumenya Imana cyane,
ana tabia sasa ya kutaka kuzidisha mafanikio yake.
aba afise ingeso yo kugomba kurenza ko hejuru ubumenyi.
Kama ni maarufu,
Nyamara kumenyekana,
atatafuta vitu vya Umaarufu wake.
Acarondera ibintu bitandukanye kugira ati abandanye kumenyekana rwose.
Kama ni cheo chake,
Kama nyambara icubahiro yahawe cyangwa igikorwa yahawe,
atatafuta vitu vya kuanza kuongeza cheo chake ili aongezewe vyeo
acarondera ibintu ubuntu butandukanye, amayeri atandukanye kugira ati abandanye aduga hejuru ku nguvu,
na kufikia kwenye viwango vya kusahau kumtafuta Mungu.
agashika ahantu yibagira kurondera Imana.
Bwana Yesu aturumie sana.
Imana ishimwe kandi Imana itubabarire, Imana itubabarire, Imana idufashe.
Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ole sana. Mungu ametamani kutufundisha hili ili tuchukue tahadhari.
Imana yifuza kutwigisha.
Hakuna mwanadamu anayeweza kumaliza kumjua sana Mungu.
Nta mwana w'umuntu ashobora guheza kumenya Imana.
Hata kama Mungu atakupandisha kwenye kilele cha mafanikio,
Na Imana yo gushira hejuru cane gose,
hauwezi ukamaliza kumjua Mungu.
ntushobora guheza kumenya Imana.
Usihisi kwamba tayari umemaliza kumjua Mungu.
Ntiwiyumvire ngo ati ngo jewe namaze kumenya Imana.
Kuna tulivyokuwa kule kambini, kuna Marekani mmoja aliwahi kusema jambo moja kule.
Igihe twari turi mu nkambi, hari umunyamerika umwe yigeze kuvuga ijambo rimwe.
Aliwahi kusema hivi, Marekani
Yavuze ati muri Amerika
walivyoanza kujikusanya
igihe baje hamwe
kwenye idara zote za serikali,
mu bikorwa bya leta,
wakitaka kuanza zile shughuli zao, walikuwa wanaanza kumtanguliza Mungu.
bagitangura batanguza Imana kwanza.
Walianza kumuomba Mungu wakianza kutaka kufanya zile kazi za kiserikali.
Imbere yuko batangura akazi ka leta bamaze gusenga.
Ina maana walikuwa na utaratibu wa kuanza na Mungu.
Byumvikane bari bafise porogaramu yo kuba batanguza Imana.
Na ndio maana nilikuja kuelewa, ndio maana kama ni kwenye pesa zao wanaandika kwamba in God we trust.
Nico gituma no ku mafaranga yabo bavuga ati mu Mana turizera.
Ina maana wanataka kuambia kwamba tuna kwa Mungu ndiko kuliko tumaini letu.
Bisigura ati bizera mu Mana gusa.
Na hiyo hali iliwapandisha wa Marekani.
Rero ibyo nibyo byatumye Imana ishira hejuru kino gihugu.
Lakini leo mafanikio yanaolewesha.
Ariko gushigwa hejuru kwabo kwababoreje.
Leo nakuwa wanahalalisha vitu vingine vilivyo aibu.
Batangura rero kuduza hejuru ibindi bintu biteye isoni.
Wamefika kwenye viwango ya kwamba hivi tumemaliza sasa kumjua Mungu.
Bashitse ahantu bavuga ati Imana twamaze kuyimenya,
Sasa tuanze kutafuta vitu vya kuanza kulinda sasa udola wetu sasa.
reka rero dutangure kurinda utudorari, idorari ryacu, agaciro k'idorari ryacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Licha ya mafanikio unaweza ukaporomoka tu.
Inyuma yo kumenya, yo gushigwa hejuru, urashobora guporomoka gusa.
Kwa hiyo usilewe na mafanikio mpendwa.
Rero ntuburegwe no gushigwa hejuru,
Usilewe na cheo Mungu amekupatia.
ntuburegwe n'icubahiro Imana yaguhaye.
Kuna watu Mungu amewapa elimu nzuri.
Hariho abantu Imana bahaye ubumenyi canke bize.
Mungu amewafanikisha kwenye masomo.
Imana yarabahaye kumenya gusoma rwose,
Lakini leo anakuwa busy.
ariko ubu bari busy.
Alikuwa na huduma, leo ameacha.
Yari afise ibikorwa by'Imana yabihevye.
Anakuwa busy. Mimi bwana hivi nishakuwa busy, hivi nimeajiriwa, anakuwa busy.
Batangura kuvuga ati je naronse akazi kameze neza, ndi busy.
Hakumbuki kwamba alikuwa anasoma, alikuwa anamlilia Mungu amfanikishe.
Ariko kibagira yuko kera yaririra Imana agira ati Imana imushire hejuru.
Alikuwa na huduma kanisani na huko anasoma, anamwambia Mungu angalia unifanikishe kwenye masomo yangu.
Yari afise ibikorwa by'Imana, aririra ibyo bikorwa kugira ati Imana imufashe.
Mungu akawainua.
Imana ibashira hejuru abantu bariga baramenya, baronka imodoka nziza.
Wakasoma wakafaulu. Na kazi nzuri wakapata. Hata huduma wakaacha.
Haleluya! N'ibikorwa by'Imana baraheba, n'ibikorwa by'Imana baraheba.
Hata huduma wakaacha. Leo wanakuwa busy na maskejo ya kazi.
Haleluya! Ubu bunye bari busy n'amasikejo canke na programa y'ubuzi bwabo.
Mungu aturumie sana.
Imana itubabarire, Imana idufashe.
Mungu atusaidie. Tusome Hesabu 20:11, 12.
Dusome
Hesabu.
guharura.
Wapendwa, Mungu anahitaji sana
Imana igomba gose tube iruhande yayo.
tuwe karibu naye. Licha ya kwamba utainuliwa, usisahau Mungu.
Imana igushize hejuru ntiwibagire Imana. Haleluya.
Kama umeshapata, soma Hesabu 20:11, 12.
Hesabu 20.
Tunasoma Hesabu 20 ngapi?
11, 12.
20:11, 12.
Musa akainuka.
Sema, Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili.
Ndio.
Maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Madhara mengine hayo, kujihisi kuwa wapo sawasawa na Mungu.
Iyi ni imwe mu ngaruka mbi zo kwiyumvira yuko wamaze gushika.
Baada ya Mungu kuwainua,
Igihe Imana ibashize hejuru,
baada ya Mungu kufanikisha,
igihe Imana ibashikanije aho bari bagomba gushika,
mtu huanza kuhisi kwamba hivi anakuwa kwenye level sawasawa na Mungu,
batangura umuntu ashobora kwiyumva umengo yamaze gushika, yani ku level imwe n'Imana,
kwamba hata na yeye anaweza akafanya jambo lake tu pia.
nawe agatangura kwiyumvira ati naje ndashobora kwikorera ibyanje.
Ndivyo ilivyotokea kwa Musa.
Ibyo nivyo byabaye kuri Musa.
Mungu alimuinua Musa akamfanya kuwa kiongozi wa Israeli
Imana yaramushize hejuru, imugira umurongozi mukuru w'abana b'Isirayeli kugira abakure muri Egiputa ibatware Kanani.
ili awatoe Misri kuwapeleka Kanaani. Mungu akamfanya Musa kuwa mtu mkuu,
Imana imugira umuntu w'icubahiro kinini,
lakini cheo alichopewa kilianza kumlewesha sasa.
ariko cya cubahiro Imana yamuhaye gitangura kumuboreza.
Mungu alimwambia apige mwamba mara moja, yeye akapiga mara mbili.
Imana imubwira akubite rimwe, wenda agakubita kabiri.
Kujihisi kwamba hata na mimi siweza nikafanya tu.
Nawe kwiyumva umengo naje ndabishoboye kubw'ishaka.
Hata Mungu anakisema hiyo, hata na mimi naweza nikaongeza tu haka tu.
Nanje Imana imbwiye ati kora aka kamwe, nanje ndashobora kumurira ko kandi kabiri.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Mafanikio yasikupeleke kwenye level ya kujihisi kwamba upo sawa sawa na Mungu.
Ugushikwa hejuru nikukugire wewe kwiyumva umengo ugeze kuri level imwe n'Imana.
Tumeona waombaji wengi sana
Twarabonye abasenzi benshi bafise ingabire zo gukiza abantu.
wenye karama za uponyaji. Mungu amemfunulia tu kamlango kadogo, kama ni kiwete akamwombea akaanza kutembea.
Imana ikamuha uburyo bwo gusengera umuntu, umuntu akagenda
Kama ni magonjwa anaomba yanatoka.
asengeye umuntu ingwara zikiruka,
Kama ni mapepo anaombea yanatoka.
nyamara amapepo akiruka, dayimoni
Lakini akajihisi kwamba hivi tunakuwa sawa sawa na Mungu, tuzidishe sasa.
ukacatara rero kwimva, bakacatara kwimva umengo bamaze gushika hejuru y'Imana.
Ndio kwa maana leo hii utasikia kuna vitu vya upako.
Nico gituma ubunye usigaye wumva hariho ibintu
Kama ni utakuta kuna mafuta ya upako, anaanza kupaka watu mafuta, sijui hii ndo
ugacitangura kumva ngo abantu basigaye bafise amavuta ahezagiwe,
anaanza kuzidisha vitu kwa kule kujihisi kwamba hata na yeye anakuwa sawa sawa na Mungu.
akaca atangura ko kongeza rwose kugira ati ashike kuri nivo imwe n'Imana.
Na hii ni ole sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, ibyo bintu bibabajije rwose, ni ingorane nini rwose.
Hii ni ole sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuinua,
Imana irashobora kugushira hejuru,
lakini usifike kwenye viwango vya kujihisi kwamba upo sawa sawa na Mungu.
ariko ntushike ahantu uvuga ati uri kuri level imwe canke nivo imwe n'Imana.
Mungu anaweza kukupatia karama ya kufundisha,
Imana irashobora kuguha umuhezagiro canke yo kwigisha, ukaba umwarimu mwiza.
akakuinua ukawa mwalimu mzuri, lakini acha kusema kwamba hapa naweza nikaongeza hataka kingine kwenye neno la Mungu
Reka kwiyumva umengo urashobora kongereza ko hejuru nuko ivyanditswe vyanditswe,
kwa ajili tu ya kuendeleza umaarufu wako wa ualimu.
kugira ati wongerereze ko ubumenyi bwawe,
Unaanza kufundisha vitu vingine kwa maslahi binafsi.
ugaca utangura kwigisha ibindi bintu mu buryo butandukanye,
Unaanza kuacha ile kweli ya neno la Mungu.
ugaca utangura guheba ukuri kw'ijambo ry'Imana.
Tusifike huko.
Ntidushike iyo.
Bado Mungu anatamani tuwe karibu naye.
Imana igomba tube iruhande yayo.
Bado Mungu anatamani tuendelee kumsikiliza.
Imana igomba tubandanye kumwumviriza.
Bado Mungu anatamani tuendelee kuwa karibu naye.
Imana igomba tubandanye turi iruhande yayo.
Usipelekeshwe na mafanikio.
Ntutwagwe n'indonke canke gushika kwa hejuru ibyo aribyo byose.
Kuna vitu ambavyo vinanishangaza kwa Marekani.
Hari ibintu bintangaza ngaha muri Amerika.
Kwa kweli tulikuwa kule, watu walikuwa wanavaa vizuri sana.
Hariya muri Afurika twarambara neza, warambara nyine agasitayili, ukabona ni umukozi w'Imana ameze neza.
Anavaa kwa kujistiri, ni mtumishi mzuri sana. Lakini leo mafanikio Mungu amewainua,
Ariko ubwo Imana ubu Imana yabashize hejuru, bararonka udufaranga,
wanakuwa wanapata pesa, anakuwa ananunua nguo zingine za hatari sana.
atatanga kwambara impuzu Biteranye isoni.
Kwenye sherehe nyingi nishaona hizi za harusi mitandaoni watu wanavaa vya aibu sana.
Ubu sigaye mbona mu bugeni basigaye bambara ibintu biteye isoni.
Mungu akawainua na kuwa na mafanikio kama ni hela anakuwa nayo.
Imana yarabashize hejuru,
Lakini akaacha kule kujistiri na Bwana, hivi sasa nionekane sasa.
akaca aheba Imana ngo naje mbone nambare.
Nianze kuvaa sasa. Kwa hiyo anatamani kwanza ile hamu au ile haja ya kuendelea kumtafuta Mungu inaisha.
Akaca atangura kwiyumva umengo kujya gusuguma yari afise bwo kugomba kumenya Imana biraheze.
Mpendwa, Mungu anatamani sana tuwe karibu naye.
Imana igomba tuba iruhande yayo.
Niombe tusimame.
Ngo reka duhaguruke dusenge.
Nimeeleza mambo mengi sana,
Navuze amajambo menshi,
lakini nimekwambia ushike sana kumjua sana Mungu.
ariko icyo ngomba kumenya wewe, icyo ugomba kumenya ni kuguma iruhande n'Imana cyane.
Usilewe na mafanikio mpendwa.
Ntuboregwe no gushirwa hejuru, ntuboregwe no kumenyekana.
Usilewe na umaarufu. Hata kama Mungu atakuinua kiasi gani,
Naho Imana yo gushyira hejuru gute,
hata Mungu atakufanya kuwa tajiri,
naho Imana yo kugira umutunzi,
hata Mungu atakufanya kuwa maarufu,
naho Imana yo kugira umumenyekana rwose,
hata Mungu atakupatia sauti nzuri ya kuimba,
naho Imana yo guha ijwi ryiza ryo kuririmba, ntiwishiremwo ubugayane kwishira hejuru.
usijivike kiburi. Usiache kumtafuta Mungu.
Ntureke kurondera Imana,
Usiache kumlilia Mungu.
ntureke kuririra Imana,
Usiache kukaa magotini pa Mungu.
ntureke kuguma kuja ku mavi imbere y'Imana.
Hivyo basi nikusihi ukaendelee kuomba neema ya kumjua Mungu.
Reka ndagusabe urondere ubuntu bwo kumenya Imana,
Ukaendelee kuomba neema kumjua Mungu.
ubandanye gusengera ubuntu bw'Imana,
Kwa sababu kumjua Mungu ni neema.
kuko kumenya Imana ni ubuntu.
Neema uliyopewa kumjua Mungu usipoteze.
Ubuntu wahawe bwo kumenya Imana ntubute.
Hebu angalia kama ulipopote ulipoanguka, hapo ulipoacha njia ya Mungu.
Raba hajya waguye aho wahebeye inzira y'Imana.
Ni nafasi hii ujitafakari ndugu yangu.
Ni umwanya wawe wo kwiyumvira, ni umwanya wawe wo kwihanura.
Ni nafasi hii ujioji. Kama umeanza kulewa na cheo,
Nyamara amaze kuboregwa no gushigwa hejuru, nyamara amaze kuboregwa no kumenyekana rwose, nyamara amaze kuborezwa n'akazi ukora,
umeanza kulewa na umaarufu, umeanza kulewa na kazi ulionayo, ukafika kwenye viwango vya kuacha kumtafuta Mungu,
ugashika ahantu ugomba kureka Imana.
wakati ni huo kuomba neema ya Mungu.
Uyu ni uwo mwanya wo kurondera Imana.
Wakati ni huo kuomba neema ya Mungu.
Uyu ni umwanya wo kurondera ubuntu bw'Imana.
Wakati ni huo kumlilia Mungu.
Ni umwanya wo kurira Imana.
Kuna wengine wamechukua hadi uchawi tu kwa ajili ya kuendeleza umaarufu, kwa ajili ya kuongeza nguvu alizonazo,
Hari abarondeye n'uburozi kugira ati bamenyekane, kugira ati biyongereze ingufu bafise, kugira barinde icyubahiro cyabo.
kwa ajili ya kulinda cheo chake. Mungu leo ana makusudi na wewe.
Imana ifise intumbero kuri wewe.
Anataka tumrudie.
Imana igomba tumugarukire, umugarukire kurondera Imana, kuyirondera, kuyirira.
Urudi kule kumtafuta Mungu. Urudi kule kumlilia Mungu. Hivyo nikusihi twende kwa maombi.
Reka tugende ku masengesho.
Bwana Mungu wangu na Yesu wangu, wewe ni mwema na mwaminifu.
Mana Nyeningabo n'isi, turashimye, turagukengurukiye kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe.
Mungu unatupenda, unatujali.
Urakoze cyane Mwami, uri Imana yo gushima, uri Imana uri Imana ikunzwe, uri Imana ishitse, uri Imana.
Wewe ni yote katika yote. Yesu una makusudi na kanisa lako. Yesu una makusudi na watu wako. Yesu, tusaidie neema ya kukujua.
Turakwinginze Mwami, ntituboregwe, ntituboregwe no gushirwa hejuru, ntituboregwe n'akazi, ntituboregwe Yesu Kristo n'ibyo dufise mu buzima, ntituboregwe na Mwami Yesu Kristo n'ubuntu waduhawe, twahawe, n'imbabazi twahawe, gushirwa hejuru twahawe.
Tusaidie neema ya kutembea sawasawa na mapenzi yako. Tusaidie neema ya kukutii wewe. Tusaidie neema kunyenyekea mbele zako. Yesu, tuweze tukafika kwenye viwango vya kukujua wewe zaidi, bali neema yako tu. Tuwezeshe neema kukujua, tuwezeshe neema kukufahamu, tuwezeshe neema kutembea kadiri ya mapenzi yako.
Tugomba kukumenya, tugomba kugutahura, tugomba kuja imbere yawe, tugomba kwicisha bugufi, ntitwishire hejuru, mugabo tugume iruhande yawe.
Yesu, mafanikio yasitutoe kwenye mstari, mafanikio yasitutoe kwenye njia zako. Yesu, tufanikishe. Yesu, tusaidie.
Mu izina ryawe ubuntu duhawe, uduhe kumenya.
Ninaomba neema kukujua, ninaomba neema kukujua katika huduma yangu, naomba neema kukujua katika uimbaji wangu, naomba neema kukujua.
Haleluya, amen, haleluya, haleluya,
Yesu, katika kazi yangu naomba neema kukujua, nikujue zaidi. Haya ni matamanio ya moyo wangu, haya ni matamanio ya nafsi yangu.
amen, haleluya, yes, haleluya,
Natamani nikujue wewe Mungu, natamani nikujue. Mimi na familia yangu natamani nikujue, natamani nikujue.
haleluya, yes.
Mimi na watoto wangu natamani nikujue. Yesu, niwezeshe neema, nisaidie neema kukujua, nisaidie neema kukujua. Kwa uwezo wangu siwezi, ninaweza nikalewa na mafanikio, ninaweza nikalewa na huduma, ninaweza nikalewa na viwango nilivyo navyo, lakini wewe ukinipa neema Yesu nitastahimili. Wewe ukinipa neema Yesu nitastahimili.
Amen, amen,
Ninahitaji neema yako Mfalme, ninahitaji neema yako, neema kukujua, Neema kutembea sawa sawa na wewe, neema kukutii wewe, neema kunyenyekea mbele zako, neema kukusikiliza, neema kukusikiliza, neema kukusikiliza Yesu.
amen,
Nipe neema kukusikiliza, nipe neema kukusikiliza Mfalme, nipe neema kutii, nipe neema kulitii sauti yako, nipe neema kujua sauti yako, nipe neema kujua sauti yako.
Amena.
Mfalme wangu na Mungu wangu, niwezeshe, nisaidie.
Amen. Amen.
Peke yangu siwezi, na kuhitaji katika maisha yangu, na kuhitaji katika njia zangu, nikujue wewe zaidi, ndipo nitakapostawi, ndipo nitakapokuwa na amani.
Amen.
Na kushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maombi yangu utatenda. Ni kwa Yesu Mwombezi tunaomba na kuamini, amen. Na Mungu akubariki.